Kuwa na pikipiki, kuwa na tukutuku, kuwa na gari, kuwa na nyumba. Hapana. The love of God is manifested that behold what manner of love the Father has bestowed to us. What is this love? That we should be called sons of God. Whether they like it or not, they will do it because they will see God working. They will see God working. And if you are a child of God, I'll tell you something. Anybody who associates with you, this I'm saying without fear, anybody who associates with a son or daughter of God, things happen for them and things they could never ever do in their life. They happen. Then they happen to a point you wonder, how did this happen? It happened because you are walking around with a son or a daughter of God. Praise be to God. Even if you are not yourself, even if yourself you are not. But the fact that you have come where God is, you will eat. Yeah. So what I'm saying now is, we as children of God, people should see God in us. How does he? God himself makes himself visible through your speaking. Hey. When you speak, please speak blessings. Because God cannot speak anything except blessings. All right? When you do something, make sure when you do it, the other person is blessed. All right? Tenda wema, usiende. Usiende. Tenda wema, Mungu atukuzwe. Tenda wema, Mungu atukuzwe, sio uende zako. Na kama hawezi utawafundisha mpaka wamtukuze. Hallelujah. Praise be to God. Uende zako waenda wapi sasa? Kazi yako ni utende na waambie ni Mungu mpaka wajue ni Mungu. Wakishajua ni Mungu wamtukuze Mungu. Praise be to God. Yeah. Mnanielewa? Praise be to God. Let me tell you, the biggest problem of my life is the people who have been around me. They are here. They get shocked. The me who I am me talking about God. They can't comprehend, they can't bring it together. They can't bring it together. They say, how can this man who is like this talk about God? We don't expect him to talk about God. We expect him to talk about other things, not God. Then I talk about God, God, God. Until they say, okay, tumwachie tu. Until they begin to say, yeah, it's true. What he's saying is true. It's true. Because God wants to be known through people who nobody expects. Hallelujah. That's why he came the way he came. All right? In the most unexpected manner. Coming through a woman who is not yet had not slept with a man, but is betrothed. So what does tell you? He has come in a way which is not normal. The people, when the person talks, they have reasons to castigate him. They have reason. These people, Jesus Christ is one of them. You can accuse him anytime. Wewe mtoto wa malaya. Anytime. You can even ask, did your mother sleep with your father? So where did you come from? Where? So he chooses people who are like that so that when people believe, they don't believe that person, they believe God. Because if that person is very good, you might believe in that guy. So we are chosen the way we are. Praise be to God. Yes. And I'm not going to try and change so that you can accept me. Uh-uh. I don't want you to accept me. Accept God, who I'm talking to you about. Yes. Hallelujah. So people understand me now. Don't tell me, oh, why don't you change to become? I can't change. I was chosen the way I am.
If I was something very good, maybe I would not have been chosen. Yeah. Hallelujah. Even you, you are not good. You here, none of you is good. None of you is good. You have all sinned and come short of the glory of God. Each one of you. Kujifanya tu hapa kama supu za malenge. Unajua supu ya malenge hapa juu ni nzito, tia kijiko uone hakuna kitu, ni maji matupu. Praise to God. That's why we give glory and honor to God. Like me, I cannot give anything to myself. I'm useless. Hi. Nikiamua kuwa ni mimi, unasema huyu hata Mungu hakuna hapa. So what makes me then talk about God? It's God himself, not me. Because I don't even have that hiyo kitu, ni Mungu tu anafanya nifanye. Kama si Mungu, kama si wewe Yesu, ningekuwaje mimi? Uliza mke wangu, uliza dada yangu yule pale, hamunijui nyinyi, mwanisikia tu. Nilikuwa mtu asemi mbele yangu. Ukisema nishakutia mbao na utafanya chochote. Na nakutia mbao na ukileta mdomo umealala chini pale. Nishamalizana na wewe. Naambia watu muamsheni sasa huyu. Mwagieni maji. Si uongo. If you want to know the truth, they are here. All right? Si mzungu. Kutokea mzungu mmoja akaambiwa akasema he can't hit a mzungu. Hakuamini. Akasema no, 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 he's just doing this to his fellow Africans. I'm a white man, I'll show him. I cannot be touched. Kampeleka White Sands. Bamburi, kampeleka Bamburi Beach. Bamburi Beach, kamuuliza ulikuwa wasemaje? Umesema vipi? Ati wewe ni mzungu, hufanywi kitu. Leo hii hulali mpaka ufanywe kitu. Sasa hajanifanya kitu jamani, imagine ameambia watu wengine nishamfuata. Na nilimtia mabao, mlimzaba mabao akakimbia kwa wazungu wenzake, akaambiwa tulikuambia usije hapa. We warned you. But this man now is so humble, anapanda lakini hafanyi chochote, mikono yake imefungwa. Ikitaka kuinuka imefungwa. Lazima Yesu Kristo aje ndani yako akubadilishe. Praise be to God. Sasa imebakia tu mdomo. Mdomo ndio imebaki nao peke yake. We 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 we. Mdomo tu. Lakini mkono ilifungwa, miguu ilifungwa, nilikuwa nikipiga mtu hii moja tu kwisha. Wewe unangoja ngumi na kupiga na hii unaanguka. Mke wangu anacheka. Lakini alibadilishwa huyu mtu. Dada yangu muonesha atawaambia pale. Kuna siku moja alikuwa ametoka nyumbani kwetu anaenda kwake. Si alikuwa ameolewa. Sasa barabarani hakuna magari bana, usiku. Kile gari kusimamisha inapita, inapita. Moja ikaja nikamwambia, ikasimama vizuri, nikamwambia fanya hivi, chukua huyu dadangu umpeleke nyumba tafadhali. Kama nikulipa nitalipa. Akasema mimi siwezi kuingia huko. Na umesimama na huwezi ingia huko. Rafiki yangu alikuwa anavuta sigara, nikachukua sigara nikamwekea hapa. Nikamwambia utampeleka umpeleki? Nitampeleka. Si yule pale. Nitampeleka. Nikamwambia basi na afike nyumbani. Mwambie ingie. Sasa akasema mimi siingii hiyo gari. Basi tunaenda sote, ataturudisha. Atatupeleka. Ndio, nitawapeleka niwarudishe. Akasema mimi sio katika hiyo mambo yenu. Yeye alikuwa amemkubali Yesu Kristo mapema. Akasema hiyo mambo yenu mimi siingii. Akakataa. Lakini kama angekubali tungempeleka tukarudishwa na gari hiyo hiyo. Sasa mwanza sasa niseme maana yake yuko hapa, ni shahidi yangu, sio? Lakini Yesu amenibadilisha bwana. Na siku hizo nilikuwa sina kitu. Imagine nguvu zote hizo, sina chochote. Ni hiyo tu nguvu za ki. Lakini tangu nibadilike, mimi ni nani sasa? Sisemi, wanatafuta wenyewe. Nikitokeza mahali sema, Elijah amekuja, wacha mambo yaishe.
Unakumbuka brother? Elijah akiingia akasema hii itafanywa hivi, haiwezi kubadilishwa, itafanywa vile nataka. Mzee Elijah amesema bwana, wewe acha fujo bwana. Wewe mwache bwana Elijah, mwache. Mimi sisemi, yani sasa Mungu ananipigania. Sichomi watu tena na hizo vitu. Wewe uliona Mungu akinipigania? Uliona mahali ilikuwa hapawezekani. Mungu akashuka, akasimama, watu wote wakatulia. Mpaka wale walikuwa wanataka kunipiga wakaanza kutafuta kazi kwangu. Kweli urongo? Kweli urongo? Wa ile kazi walikuwa wanapinga ndio waliifanya. Hebu jiulize, mtu anapinga pasichimbwe, si ndio? Hapa leo hapachi. Hata kutokee nini leo hapachimbwe. Mwishowe amekuja na jembe. Amekuja na jembe, anasema acha mimi ndio nitachimba. Sasa alikuwa apinga nini? Hizo ndio nakwambia, ukimkubali Mungu akishakuwa upande wako, mambo yanabadilika. Kama zamani ningekuwa nimekimbia kuchukua panga kwenye gari niwafanyie mambo ndio wachimbe. Kwa sababu kuchimba wangechimba tu. Lakini sasa Mungu mwenyewe anasema, we tulia. Mimi naweza hawa. Nimetafuta watu wengine wachimbe. Wakaambiwa nyinyi msichimbe hapa, tuachieni sisi tuliokuwa tunakataa tuchimbe. Ndio mzee ajue hakuna fujo te. Brother, ni shahidi yangu. So when you serve God and you know God and you know that this is my God, He is a spirit, He can go anywhere and do things for me there as a spirit, then you are not scared. You are told, fear not. It's my Father's pleasure. God bless you. So we relate with God because of son, daughter, father relation. All right? Good. Now, how do you become? God anakuzaa.